Leo Young Africans tumewaita hapa tukiwa na mambo yetu kadhaa ya kuweza kuwataarifu na nyinyi muutaarifu umma. Na kwa wale ambao wanatutazama moja kwa moja kupitia Azam Sports HD basi watayapata moja kwa moja haya ambayo tunakusudia kuyazungumza. Kama ambavyo mnafahamu, ligi ilikuwa imesimama, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo hii ni wiki ambayo ligi inarejea na sisi kama Young Africans tunarejea kwenye ligi kwa kishindo, tukiendeleza juhudi zetu za kuusaka ubingwa wa msimu huu. Kuna mengi yanaendelea ndani ya klabu ya Yanga, tuna mipango mingi kuelekea katika hizi wiki. Ujue mechi zimegawanyika katika Jumatano hii, Jumatano nyingine, alafu Jumatano nyingine tena. Kwa hiyo nini kitakuwa kinafanyika hapa? Tuna changamoto tunaendelea nazo, kupambana nazo kuelekea kwenye kumalizia msimu. Lakini pia kuna shindano la kupiga kura la nani zaidi linaendelea. Kwa haya yote yapo katika package moja ambayo tunakwenda kuizungumza kwa siku hii ya leo. Msemaji Haji Manara ana mengi ya kufafanua juu ya hizi safari za wiki, maana kuna wiki hii tukishinda tunatangaza ubingwa, kuna wiki inayofuata kuna watu watatupigia makofi. Kuna wiki inayofuata inaweza ikawa ni wiki ya kuinua makwapa kulingana na jinsi inavyopangwa. Kwa hiyo sisi ili banchi la wiki wiki hili tunakwenda nalo vizuri sana. Kwa hiyo karibu Bwana Haji uweze kuzungumza na wanahabari, lakini pia na watazamaji wa Azam TV ambao wanatufuatilia hapa, wapenzi wa mpira, wapenzi wa Young Africans, na ninajua hata wasioipenda Young Africans wapo wanaangalia tunasema nini, kwa sababu hata kama haikuhusu Yanga lazima tu uifuatilie. Karibu.
Asante. Habari za mchana rafiki zangu, wanahabari wenzangu na Watanzania wanaotusikiliza kupitia Azam TV na vyombo ambavyo mnapeleka mubashara press hii ya leo tarehe 13 Juni 2022. Mwenzangu ametangulia kuwapa introduction ya nini ambacho tunakusudia kukizungumza leo, kuarifu umma, lakini na kuongea na wanayanga juu ya klabu yao na mwenendo mzima wa ligi kuu ambayo ndio msingi mkuu wa kuitana nanyi hapa mchana wa leo. Tumebakiza michezo minne ya ligi kuu ya Tanzania. Katika michezo 26 tuliyocheza tumeweza kukusanya alama 66 tukishinda michezo 20 na kutoka sare michezo 6. Kwenye mzunguko wa kwanza tulishinda michezo 12 na kutoka sare michezo 3. Kwenye mzunguko wa pili tushatoka sare michezo 3. Tunadaiwa ushindi wa michezo 4 ili tulevel points tulizozikusanya kwenye first round zifanane na tulizozikusanya kwenye second round. Lakini pamoja na hayo, nafasi yetu ya kushinda ubingwa ni kubwa sana, ni kama 99% hivi. Bado hatujashinda ubingwa, lakini nafasi ama chances za sisi kuwa champion ni kubwa sana. Kwa mujibu wa msimamo wa ligi, Young Africans tunahitaji alama 3 tu kuweza kutawazwa kuwa mabingwa wa msimu huu, lakini kuwa mabingwa mara 28 wa taifa hili adhim la Tanzania.
Ukiangalia pia tuko katika fainali ya Azam Federation Cup ambayo itapigwa jijini Arusha tarehe 2 Julai. Hesabu zetu zimekwenda vile ambavyo tuliweka malengo kabla ya msimu huu kuanza. Young Africans, huu ndio msimu wake bora zaidi katika kipindi labda cha miaka isiyopungua 10 nyuma, hususan kwenye michuano ya ndani. Nilikuwa nawaambia hapa wenzangu, Yanga imecheza mechi ya kwanza mwishoni mwa mwezi August, mechi ya kwanza msimu huu dhidi ya Zanaco kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, tukapoteza kwa goli 2-1. Mwanzoni mwa Septemba nadhani 5 na 12 tukapoteza mechi mbili za mzunguko wa awali wa Champions League dhidi ya Rivers United. Kutokea hapo Yanga haijapoteza mchezo wowote ndani ya dakika 90 mpaka hivi sasa. Hii si kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida hata kidogo. Nacheza miezi 9 na ziada yake bila kupoteza mechi kwa 90 minutes, sio kitu cha kawaida. Wengine watasema mlifungwa na Azam kwenye Kombe la Mapinduzi. Kwenye tamaduni na kanuni za kifootball ile mechi inahesabika ni sare. Penalty shooter huwa zinahesabika tu kwamba mtu fulani amepoteza, ame lose game au ameondoka kwenye competition, lakini haihesabiki kama, na wewe wote mnafahamu. Hatujapoteza mechi katika dakika 90 toka mechi ya mwisho tuliofungwa Nigeria, nadhani ilikuwa kama sikosei kwenye Septemba 11, 12. Kutoka hapo tukacheza mechi ya Ngao ya Jamii na Simba tukapasua. Hatukumwacha mtu. Ukipata sana sare ndio umepapatua kweli kweli, umepambana, basi utapata sare. Manake huu ni msimu bora sana kwetu. Nawapongeza wachezaji, ile benchi la ufundi, lakini lazima tumshukuru na Mwenyezi Mungu kwa sababu haya hayaji bila matakwa yake Mungu. Unaweza ukawa na kikosi bora, wakacheza vizuri, ukawa na uongozi bora, lakini mpira wakati mwingine matokeo yake ubora unachukua 90%, kuna zile 10 zile ni za bahati. Pia mwaka huu bahati ilikuwa upande wetu, ambao lazima hii sasa ni kumshukuru direct Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Jumatano ya tarehe 15 ni siku yetu wananchi, ni siku ya mwanayanga, ni siku maalum, ni siku ambayo tunakwenda kutengeneza historia iwapo kama tutapata matokeo. Kushinda ubingwa mara 28 sio kitu rahisi rahisi. So far sisi ndio bingwa wa muda wote wa Tanzania. Mimi sipendi sana kutumia neno la bingwa wa kihistoria, napenda kutumia champion of all time, bingwa wa muda wote. Lina heshima hili jina, yaani jina lenye heshima, bingwa wa muda wote, kama vile Manchester United alivyokuwa bingwa wa muda wote wa Uingereza, au Real Madrid bingwa wa muda wote wa Europe, au Ahli bingwa wa muda wote wa Afrika, basi Tanzania bingwa wa muda wote ni Young Africans Sports Club, na tuna mataji 27. Mungu akitujalia tunakwenda kupata taji la 28 msimu huu, na tutafurahi sana tukilipata Jumatano. Dhamira na nia na uwezo huo tunao, na tunajua ushindi wa Jumatano utaamsha nchi, Na utafanya nchi ikae katika uchangamfu wake. Najua hata wanasiasa na wafanyabiashara wanatamani tumalize shughuli Jumatano ili nchi irudi katika mstari wake wa furaha. Hii nchi ni ya bashasha. Wachezaji wa Yanga hawapaswi kutucheleweshea ubingwa. Wananchi wamesubiri kwa muda mrefu kikombe chao. Hiki ni kikombe chao mahsus, ni kikombe chao cha kudumu. Hawapaswi tena kukaa kusema unajua tukiwakosa hawa watakuja polisi. Awali kulu, Wazaramo wanakuwa na msemo wao, awali kulu, kwanza vuta weka ndani, alafu anayekuja baadaye itakuwa thumma kana thumma mala. Sawa. Haya, niwaombe wachezaji, benchi la ufundi, wananchi wanasubiri kikombe chao walichokingojea toka msimu wa 2018 walipopoteza. Washabiki wetu, hii mechi kwa mujibu wa bodi ya ligi imepangwa saa 2:30 usiku ndo kick off. Itaanza, yani mechi itaanza saa 2:30. Kiingilio chao wamepanga ni shilingi 5,000 na 10,000 na nadhani 20,000. Ni mechi maalum sana. Wachezaji wetu kiasilia hupenda kuona sana support ya watu ili watimize malengo yao. Sisi tunaokaa kwenye TV sawa, lakini wangetamani kuona pale capacity ya fans inakuwa kubwa sana. Naomba na kuwasihi sana tuanze kununua tiketi zetu ili twende tukapate furaha Jumatano. Mechi iko nyumbani. Najua Coast ni timu nzuri sana na mara nyingi hutupa tabu, na tunawaheshimu kwa historia yao, kwa sababu kando ya sisi Young Africans, alafu wale wanaofuatia labda timu nyingine ni Giants, pamoja na kwamba haina vikombe vingi, lakini ni Coastal Union ya Tanga, mabingwa wa Tanzania msimu wa 1988. Kwa hiyo lazima tuwe na respect kwao. Kishawahi kuwa bingwa, kishawahi kuwakilisha nchi, keshafika mpaka final ya Eastern Central African Club Champions 1989. Tena wakati ule star mkubwa alikuwa kocha wa sasa wa Coastal Union Juma Mgunda, akifunga goli la pili mechi ya semi final baina ya Coastal Union na Nchanga Rangers pale Municipal Stadium jijini Mombasa mwaka 1989. Yeye ndiye alifunga goli lililoipeleka fainali Coastal Union. Kwanza alifunga goli la kuipeleka semi final sore dhidi ya Nchanga Rangers ya Zambia, lakini akafunga goli kwenye nusu fainali dhidi ya FC Leopard ya Kenya, akaipeleka timu fainali. Bahati mbaya wakakutana na kipigo kutoka kwa Kenya Breweries cha goli 3 kina Henry Mutego. Hapa kidogo elimu, unajua mimi ninapokuwa nazungumza na nyinyi mnakuwa nachukua karatasi na kalamu ili pate kidogo mawaidha, eh? Maana mimi sizungumzi tu, mimi na waidha, natoa na mawaidha. Kwa rekodi hizo lazima tuwaheshimu. Ni timu kubwa, ni timu kongwe, ina historia kubwa kwenye mpira wa nchi hii. Kama kuna timu ukiacha Yanga na Simba yenye historia kubwa kwenye soka la Tanzania, basi ni Coastal Union, ni giant kweli kweli. Kwenye mkutano kama huu kule jijini Tanga, wakati tunakaribia kucheza nao mechi ya kwanza ile, niliwatajia Wadigo na Wasegeju wachezaji wao wakubwa wa miaka ile, kina Omar Zimbwe, Saleh Zimbwe, Salim Amiri, Mohamed Salum. Hawa ni wachezaji wakubwa sana walikuwa, ndugu zangu. Yaani huyo mfano kama Salim Amiri mumsikie hivyo hivyo, au mtu kama Mbwana Abushiri, temeni mate chini ndugu zangu. Coastal ilishakuwa na, yani ile timu ya taifa ile, kuna wakati Ilikuwa nusu wachezaji wanatoka Yanga na Simba mnagawana, nusu wanatoka Coast na African Sports. Yaani ilikuwa ndio level hiyo. Alafu heshima moja ya timu za Tanga, hawana usimba wala uyanga. Coast akija Simba anapigwa, akija Yanga anapigwa. Yaani hawana hizo siasa. Labda tunafanana na African Sports rangi, lakini nao wana nyeupe, sisi hatuna nyeupe, wana green kama sisi. Coast wanafanana na wenzao, lakini wakiingia mechi inachezwa tu. Heshima kubwa sana kwa mpira wa Tanga, na kusema kweli lazima sisi kama uongozi tunajua hiyo heshima wanastahili, na wachezaji wetu lazima wataingia na respect, kwa sababu wanacheza na timu kubwa ambayo ina heshima katika mpira. Lakini kwa sababu sisi tuna dhamira mahsus msimu huu, heshima ile itabaki kwao, lakini tutaingia kutaka kupata alama tatu. Kwa hiyo waje wajue kwamba hii ni mechi maalum kwa bingwa, kwa timu kubwa zaidi yao. Nao inachezwa Dar es Salaam, uwanja ambao unaturuhusu kocha kucheza pattern yake. Wakati mwingine kwenda kucheza katika viwanja vingine kocha inamnyima fursa, lakini ukija hapa kwa Mkapa, hapa ni full, watu wanakupasua kweli. Na wajiandae kiakili. Lakini nimalizie, alidokeza hapa mwenzangu kuhusu zoezi linaloendelea hivi sasa la nani zaidi. Wenzetu wanaongoza kwa mbali, na inawezekana, unajua kupanga ni kuchagua. Sisi kusema kweli, pamoja na kwamba ni partners wetu, lakini yako mambo ambayo tuliyapanga zaidi na nilishasema huko nyuma, si vizuri kuyarejea. Lakini jana watu wakanambia, Haji, wewe ushazoea kushinda, umezaliwa ili ushinde, hupaswi kushindwa, una sababu zote za kushinda. Yanga haipaswi kushindwa, ina sababu zote za kushinda. Vipi mshindi? Maana jana nimeona kuna watu wamepost, na kuna watu kama kawaida wameandika, unajua Haji ameshindwa na msemaji wa yani kitu vitu nchi hii wakati mwingine na vitu vya ajabu. Wakati tulipokuwa tunatangaza bilioni 1 kwa milioni 60 haikuonekana kama Haji ameshindwa, ila milioni 100 kwa milioni 48 Haji kashindwa. Tanzania wapi hawa? Lakini tumesema ndio udogo, unajua ukiwa mdogo lazima ujitutumue. Sasa sisi wakubwa sana. Kwa hiyo niwaombe kwa spirit ya kushinda, hebu twendeni sasa tukasimame na timu ya ushindi. Natarajia kuona wanayanga wote baina ya leo na kesho. Na hii ningetoa maelezo fulani hivi, magroup ya WhatsApp, wanayanga waliopo mtaani, wanayanga waliopo maofisini, wanayanga wanaonisikiliza, nawaambia kitu kimoja tu, Yanga sio timu ya kushindwa. Mmeona wiki hii mimi sijafanya promotion yoyote. Sijafanya, nilifanya makusudi. Mimi napenda kukutanguliza. Yaani mimi nafanya makusudi, wala msione mjinga, hamkuona chochote nimeandika kuhusu nani zaidi. Huwa nafanya makusudi. Mimi napenda nikutangulize. Sasa wiki hii tunakuja kamili na tutakwenda kuchukua nafasi yetu ya kushinda. Kama tuliweza kuwashinda uwanjani, kama tuliweza kuwashinda kwa mapato ya milangoni, kama tumeweza kuwashinda katika vikombe, shekhe, hauhitaji manati kuhangaika na bata lako, ni kufungua milango, bata linakuja ba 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 ba. Sawa wanayanga, sitaki kusikia hii habari kabisa kabisa. Nashindwaje shekhe?
Tuje na mkakati maalum. Watu wa social media kina Amani, mtuletee mkakati maalum wakati tunakwenda kutangaza ubingwa, kabla ya kukabidhiwa kikombe chetu, tuwe tunaongoza tena by far. Nimepewa taarifa, sina uhakika nazo hizi, Allahu aalam, kwamba wenzetu kuna mkubwa wao kachukua fumbata la hela kalifanya buu, kasema tuone mtushinde. Sina uhakika, nimehadithiwa nao akina Bumbuli kwamba wamechukua fumbata fulani wakalifanya bu. Alafu katika zile 60 nasikia walivyoniambia Bumbuli, katika zile 60 wanakwambia ba. Sasa sisi hatufanyi kazi hizo, sisi tutawachia washabiki wetu wajifumbate fumbate na bukubuku, lakini tunasubiria barua official. Ila niwaambie kwa mazingira ambayo tunawasiliana na wenzetu, na hii ni maamuzi ya bodi ya ligi na sponsor, mazingira ambayo tumeyaona na tunataka nchi isimame na dunia ijue. Kwa hiyo tunafikiria kama tukikubaliana na wenzetu, of course mazungumzo ya awali kama tumekubaliana, tunasubiri barua, tukachukulie kombe hili Mbeya, tuje na mpunga tarehe 25, alafu tukirudi hapa tarehe 26 Tanzania na Afrika ijue kuna bingwa katua Dar es Salaam. Hiyo ndo dhamira yetu. Kwa hiyo itakapokuwa official tutatangaza.
Swali,
Haji, mmekataa tetesi.
Oho, unaninukuu sivyo hapa hapa kabla sijaondoka. Unaninukuu sivyo ndivyo. Hebu weka nilichokisema au liseti vizuri swali lako.
Wewe uliza swali tu.
Tuamini miongoni mwa wachezaji ambao mtawasajiliwa Yanga ni yule ambao ulimposti kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Mimi kila siku na post wachezaji. Kila siku, ha?
Kutoka Magharibi.
Wa Afrika Magharibi huko.
Aziz Ki.
Sasa shehe, nimekwambia bwana mimi nawapa hint tena niwakutajie kabisa. Maana baadaye mtaniambia atavaa namba ngapi? Akifika atakaa hoteli gani? Shekhe. Sasa ndo mwandishi. Kazi yako hiyo, mimi kazi yangu nyingine.
Swali lingine la mwisho alafu tutampa nafasi kujazia.
Haji, mimi naenda nje kidogo, lakini ni kwa faida
Nje ya hiki tulichozungumza hapa.
inamhusu Haji.
Haji kama Haji.
Haya, uliza.
Haji kama Haji. Leo ni siku ya albinism duniani na katika akaunti yako Instagram kuna kitu cha muhimu sana ambapo umekieleza kwa faida ya watu wa namna hiyo, na kwa maana ya kwamba kuzungumza jambo litakuwa na faida kwao.
Uliza.
Pengine labda ungeweza kuliweka hapa wazi tukalipata na sisi watu wa TV kwa ajili ya kulitumia, ikiwa siku ya leo ni ya muhimu sana.
Ngoja tumalize swala la bwana wa kujazia.
Okay, nitaka kujazia kidogo kwa sababu umezungumzia sawa sawa, hapo hapo kujazia.
Hii kujazia unaisisitiza.
Haji, wakati uko upande mwingine ulisaidia sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kipindi hiki cha tetesi za usajili. Ukitupia taarifa watu kwa wengi wanaingia huko. Unapofunga mianya ya kutoa taarifa za usajili, maana yake ni kwamba akaunti za Yanga unazipa kipaumbele gani ili ziweze kuwa na watu wengi kuifuatilia?
Kwanza kabla hajajibu Haji, Haji hajafunga mianya. Mara nyingi tunalalamikiwa idara za habari kuhusiana na taarifa ambazo zinakuwa nyingi nyingi. Na mara nyingi sana utakuta gazeti linatusajilisha mchezaji, linatuvunjisha mkataba. Hiyo gazeti, yani hiyo gazeti moja tu. Yaani wanatupa deal done, kesho huyo mchezaji upande mwingine, yani wenyewe wajikanusha. Alichokisema Haji hapa ni kusaidia kutoa hints za wapi tutakwenda kwenye usajili wetu. Amesema hazuii kuandika hizo tetesi mnazotaka kuandika, lakini mjihadhari msije mkawa mnawapa matango pori wasomaji wenu, na hiyo itaondoa credibility ya nyinyi media. Yaani hapa anachotaka kukifanya Haji ni kusisitiza muende credible, kwa sababu leo kuandika story hii, kesho hiyo story mnaigeuza, ya mchezaji huyo mnaigeuza, maana yake ni kwamba mnaondoa credibility ya vyombo vya habari. Amejaribu kutoa hints, hajazuia wala hajafunga mianya ya watu kuzungumza. Kwa upande wa social media za klabu, Haji ana akaunti yake ambayo anaweza kuposta anachotaka yeye. Upande wa social media za klabu tutaendelea kuposti vile vile ambavyo tunaviamini kwamba ni misimamo ya klabu ya Yanga. Baada ya hapo Haji anaweza akafanya utani wake anaotaka kwenye akaunti zake, mimi naweza nikafanya utani wangu naotaka kwenye akaunti zangu. Lakini akaunti za klabu zitasimama na msimamo ule ambao tunaamini kama taasisi. Lakini kwa kuwa umemuuliza Haji, basi anaweza akajazia.
Umejibu proper kabisa na tuahidi. Mimi nimeona Niweke niongezee, natamani kuona katika kipindi cha mwaka mmoja unaokuja ambapo sisi tutakuwa tunaitwa, mtakuwa mnatuita mabingwa watetezi wa Tanzania, tuiongezee nguvu zaidi. Of course account za Instagram za club katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita namba imeongezeka sana, na ubora wa taarifa, ubora kwa maana quality ya picha na kila kitu. Kama watakwenda wataalamu wakafanya research yao, Yanga's number one kwenye social media, hususan Instagram. Nenda kwenye picha zetu, ubora kwanza, kamera zetu gharama yake, siku moja niliwahi kuzisema, ni kitu kingine. Unazungumzia gharama ya kumsajili mchezaji mkubwa wa Afrika, ndio kamera nyinyi mnajua bei zake hapa. Ziangalieni kamera za Yanga, sio kitu cha mchezo mabibi na mabwana, ziangalieni, sisemi kwa uongo. Hasa hiyo maana yake tulitafuta ubora wa picha, lakini na information caption zetu tutakwenda zaidi. Msimu ujao tutakuwa bora zaidi, na waahidi tutakuwa bora maradufu. Lakini kuhusu swala ndugu yangu, mimi nadhani nisije nikaua story hii ya Yanga. Yanga kwanza, alafu mambo ya Haji yatafuata. Lakini kwa sababu ni jambo maalum, niwaambie ni heshima kwa jamii ya watu wenye ualbino kuona kwamba wako watu ambao wanafanya kazi nzuri na wanafanya kazi bila kujali hali zao. Mimi rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Abdallah Post. Yeye ni albino. Ni balozi. Yuko Berlin, German, balozi wa Tanzania pale German. Mwanasheria mbobezi sana huyu jamaa. Lakini kaka yake nadhani au mdogo wake kama sikosei alikuwa wakili mkuu wa serikali. Nani mwenye albinism? Ni msomi naye mbobezi wa sheria, PhD holder. Wako wanasiasa wengi, wako madaktari wengi, wako mainjinia wengi. Siku moja nilikuwa napita pale Morocco, kituo cha Morocco stand, nikamkuta mtu mmoja mwenye albinism, nikamwambia driver park gari, nikamwambia kashuka nitie yule bwana, nikamwambia hebu ingia kwenye gari, wewe kwa nini unaomba? Ah, mimi sina kazi. Wewe una ujuzi gani? Akaambia nina ujuzi 1 2 3. Nikamwambia nikikusaidia ili utafanikisha malengo yako? Akanambia yes. Ah, nikamwambia sawa. Nikamwambia dereva basi chukua namba yake uwasiliane naye. Yule bwana hana namba ya simu. Nikamwambia basi dereva kesho muelekeze wapi aje. Baada ya siku mbili yule mtu tumemsaidia, haikunipendeza sana. Dereva wangu akanambia karudi tena bwana anaomba. Nikaona bana, wakati mwingine unafanya kile unachoweza, baadaye unamwachia Mwenyezi Mungu. Mimi nanikera sana swala kuomba kwa sababu tu ya ulemavu wako. Wengine wazima kabisa wanaomba, lakini wengine kwa sababu tu kapata mguu umeumia au ukafanya hivi au ukawa albino, basi anaona fursa ni kuomba. Hatuwezi kwa jamii hiyo. Hicho kitu kinanikwaza sana, hatuwezi kwa jamii hata kidogo. Hakuna hata sababu moja ya kufanya uombe kwa sababu umeumbwa albino au umeumbwa una ulemavu wowote, haiwezekani. Jamii ya watu wenye kupenda kuombaomba ni jamii ya watu waliokosa ustaarabu. Wako watu ambao wana ulemavu mkubwa kuliko hata ualbino na wanafanya shughuli za kujipatia kipato. Kwa mimi kama nilivyoandika kwenye mitandao yangu, wito wangu ni kuwaomba wenzangu wasikubali kuwa wanyonge eti kwa sababu wewe ni albino. Never. Usikubali kuwa mnyonge kwa sababu wewe huoni vizuri. Never. Usikubali kuwa mnyonge kwa sababu wewe una ulemavu wa mguu au mkono. Never. Mtume Mwenyezi Mungu aliwaumba mitume ambao wana ulemavu, utakuwa wewe binadamu wa kawaida. Hiyo nadhani story ambayo mnaweza kuipata ni kwamba tuiombe serikali yetu nayo. Na hili nalirudia rudia sana hasa huko mikoani nikenda.
Mimi ndugu zangu, Mungu amenijalia nimeisafiria dunia hii. Na hili nazungumza kitu very serious. Hakuna continent ambayo sijawahi kufika. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Juzi nilikuwa naambia balozi wa Burundi, nchi nne tu za Afrika ambazo sijawahi kwenda, mojawapo ni Burundi. Maana utaangalia katika nchi 50 za Afrika, 54 sijaenda nchi nne tu. Maana nimetembea si haba. Nchi pekee duniani, Bwana Bumbuli, nchi pekee duniani nikitembea barabarani au mtaani ambayo naweza nikaitwa au kudhihakiwa kwa ulemavu wangu wa ngozi ni Tanzania tu. Kwamba hapa Tanzania unaweza ukapita hivi mtaani mtu akaropoka tu au akakuta zeru zeru albino. Ni Tanzania peke yake. Nimetembea dunia hii naijua, alhamdulillah. Kuna kaustaarabu fulani hivi tumekakosa, aidha kwa kutokuwa na dini barabara au kwa kuendekeza mila potofu. Hili kidogo mimi linanikwaza, na alinikwazi kwa hivyo kuitwa, linachonikwaza waiwe Tanzania, nchi yangu mimi, my motherland. Yaani nikenda huko Burkina Faso nishakwenda. Hizo nchi ambazo mnaziona ndogo ndogo, Ouagadougou nilikuwa timu ya taifa, goli alofunga Erasto Nyoni mwaka 2007. Tuliwafunga kwa goli moja, mwandishi nilikuwa peke yangu. 2007 nimekwenda taifa. Nimekwenda Guinea, Guinea Conakry, Guinea Bissau. Nimekwenda Equatorial Guinea, nimekwenda Jamhuri ya Afrika ya Kati, nimekwenda Swaziland. Sijawahi. Yaani unapita how very comfort. Wala huoni mtu akisa, unajua hapa anaweza asikwite, lakini akaonyesha hivi kama kaingia kisi. Hii kidogo inanikwaza kusema kweli. Nimeishi Europe, achana kwenda. Nimeishi Dubai, achana kwenda. Hakuna taifa hilo isipokuwa Tanzania. Natamka maneno yananiumiza na nishawahi kuyatamka, yananikwaza, labda watu hawatanielewa, wataona kama naidharau nchi yangu, lakini inanikwaza. Mimi binadamu inanikwaza. Hainikwazi mimi ukiniita. Kwa mimi kwanza usiponiita albino kama unaniudhi. Si ndio nimeumbwa hivyo? Lakini kuna wale wengine wenzangu maskini bado hawajapata hizo guts, hawajapata hiyo courage, wanakuwa wanatengenezewa kwa unyonge fulani hivi. Sasa wito wangu ni kwamba tunalo tatizo ambao Tanzania wengi hamlijui. Mimi nimefanya research. Nchi hii watu wengi wanaitwa majina yanayoashiria ni Waislamu au Wakristo. Mtu anaweza akaitwa John au akaitwa Abdallah au akaitwa Haji au akaitwa Peter, kumbe anaabudu mizimu. Wengi naambia nyinyi hamjafanya utafiti kweli, hasa maeneo ya interior vijijini, utakuta mtu anaitwa Juma, ukimzaa dini gani? Dini ya yetu ile ile ya mababu. Ukamkuta mtu anaitwa John, wewe dini gani? Kwa hiyo wito wangu ni kuomba wamishonari wa dunia ya kisasa, viongozi wa dini zetu wapeleke neno la Mungu vijijini, wasiishie kuhubiri Uislamu na Ukristo wao mijini, waende vijijini. Ukipeleka Mungu, ukimsadiki Mungu, kuna vitendo abadan huwezi kuvifanya. Maana yangu ni kwamba natumia fursa hii sasa kuwaomba wamishonari, mashehe, viongozi wa dini ya Kikristo, twendeni, msikae mijini, twendeni vijijini. Msiangalie watu wana majina anaitwa Abdalla na Juma mkadhani dini zenu. Hawana dini hawa, wameadapt hayo majina ni kwa mazoea tu, lakini hawana imani ya dini. Na ndio challenge tunaipata Tanzania. Challenge kubwa ya mauaji ya maalbino, mauaji ya wazee ni kwa sababu watu hawamwamini Mungu, hawana dini. Tutahangaika we kuweka mapolisi kuwalinda watu. Kama watu hawana dini, kufanya vitendo vya kishenzi ni rahisi. Mtu anayeamini katika Mungu, anaamini katika Muhammad ndo mtume wake au Yesu Kristo kiongozi wake, hawezi kufanya vitendo vya kiovu, hawezi, kwa sababu watu hawana imani ya dini. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali kushirikiana na taasisi za kidini kupeleka neno la Mwenyezi Mungu katika maeneo ambayo dini haipo. Utakuta kijiji kizima hakina msikiti, hakina kanisa. Unashangaa kijiji kikubwa kama hiki hakuna msikiti, hamna kanisa. Wanaishije hao? Wanaishije hao? Nadhani huo ndio wito wangu, na Nifunge story kwa kuwashukuru wote na asanteni sana. Tukutane Jumatano inshallah, Mungu akitujalia kushinda ubingwa, nitakuwa na press ya kitaifa kabla ya Ijumaa. Press itaitwa National Press. Asanteni sana.
Asanteni sana waandishi wa habari, tuwatakie mchana mwema.